Hofu ya maisha, fear of life. Kwa kawaida binadamu ukishazaliwa unakwenda mbele, hakuna kurudi nyuma. Hakuna namna ambavyo unaweza ukafanya ukarudi tumboni. Kuna wakati mtu anakutana na matatizo makubwa na changamoto nyingi, unasema laiti bora nisingezaliwa, lakini haina namna uweze kurudi tumboni. Utaratibu wa maisha uliopo ni kwamba ukishazaliwa unakwenda mbele. Kadhalika mto unapitia changamoto nyingi unapoelekea baharini. Hakuna namna unaweza ukarudi nyuma. Huku ulikotoka utakumbana na visiki, utakumbana na maji yake kuchotwa na watu, utakumbana na kuchafuliwa na sumu na kuzuiwa na vurugu nyingi, lakini unaelekea baharini, hakuna kurudi nyuma. Huo ndio utaratibu wa kawaida wa maisha ya mtu. Kadhalika binadamu unapozaliwa unakwenda mbele, hakuna namna unaweza ukarudisha maisha nyuma. Utapambana leo, utapambana kesho. Kadri umri unavyokwenda, changamoto zinaongezeka, maisha yanabadilika. Kwa hivyo hatuna namna ya kufanya zaidi ya kuendelea kukabiliana na changamoto ambazo zinatukabili kila siku. Hauwezi ukajirudisha katika tumbo la mama yako. Huwezi ukajirudisha utotoni. Tunapokuwa watu wazima, kuna wakati unatamani, unasema bora ningekuwa mtoto siulizwi mkate. Lakini siku zinavyokwenda unasema bora ningekuwa kijana, ningefanya jambo fulani. Kwa hivyo tuna wajibu wa kuchukua hatua kila wakati tunapoona hatua muhimu kwa wakati sahihi, kuzifanyia kazi kwa sababu zinatupatia kuyakabili maisha. Tukisema tunasubiri kesho, kesho ambayo hatuijui itakuja na jambo gani, unaweza ukatamani kuyafanya yale ambayo ulitamani kuyafanya sasa yasiwezekane. Yako mambo mengi, wako watu wengi ambao leo walitamani kufanya vitu ambavyo wangevifanya miaka ya 80, lakini hawawezi kwa sababu hali ya maisha, hali ya miili yao hairuhusu tena. Mwili umeshachoka, akili inatamani, lakini mwili hautaki. Kila fursa ambayo unaipata itumie vizuri, ishirikishe watu wengine, tafuta mawazo mapya, tafuta mbinu, tafuta namna ambayo unaweza ukatumia ili iweze kuwa na manufaa kwako, kwa kizazi chako, pamoja na jamii yako. Tabia ya kusubiri kesho usiyoifahamu kwa jambo linalowezekana leo inaweza ikakugharimu. Maisha yetu yanakwenda mbele, tunaishi, tunaishia. Wako wengi walitamani kufanya mambo makubwa lakini wameishia pasipo kuyafanya. Kadhalika na sisi tunatamani kufanya vitu, lakini kama hatutachukua hatua za kuvifanya, tutaishia pasipo kuvifanya. Ni vizuri sana tukatambua kwamba tunaishi kwa kwenda mbele na sio kurudi nyuma. Sijui wewe una mawazo gani unapotazama maisha, yale unayotamani na yale ambayo umekwisha yafanya, yale ambayo wengine walitamani kuyafanya na yale ambayo walifanya lakini hayakufanywa sawasawa. Una mchango gani? Una mawazo gani ili kutusaidia na wengine kujifunza katika safari hii ya maisha? Unaweza kutuandikia hapo chini kupitia mitandao ya Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la Daniel Ruhuro. TheWorldIsOpenLookClosely.